Maka wanakuja Madina, afanye nini Rasuli?
Awarejeshe.
Awarejeshe, asiwapokee. Lakini wenye kutoka Madina kwenda wapi? Maka, asiingilie kati Rasuli, wao hawatorejesha, watafanya watawapokea. Baada ya mkataba wakatokeza kundi la maswahaba, wanafanya nini? Hijra. Hawana habari kwamba kuna safari ya nini ya Waislamu wanaelekea wapi? Maka, na wapo Hudaibia. Hawana habari, wametoroka toroka huko wakijibanza sijui miezi mingapi, wanaenda kufika pale Hudaibia, wakakutana na Rasuli, wakafurahi sana. Lakini kufurahi sana kwao, wakashangaa Suhaili anamueleza Rasuli, ndio mkataba umefungwa, hawa jamaa naondoka nao. Ah, vipi tena mnatuacha ondoke na sisi hivi? Rasuli akawaeleza hakuna tena nini, mkataba umefanya umeshafungwa. Hawa si salama, wanaenda kututengeneza mishkaki kabisa. Sasa hivi wanaenda kututengeneza mishkaki si. Rasuli akawaambia hakuna nini, mnarudi na Suhaili. Unaona, hawa walifanyiwa dawa, wale waliobaki wapi? Madina, waliendelea, walibaki Maka kipindi kile, tumeelewana, waliendelea kufanya nini? Dawa, lakini kwa unyonge wa hali ya juu. Na Waislamu walikuwa wanaenda wanasilimu na nini. Kwa hiyo Maka pale walikuweko Waislamu na walikuweko ambao sio Waislamu. Urfu ya Maka imechanganywa nini? Imani na kufuru. Tofauti na Madina, na Madina ni imani tu. Mpaka hapo tunaelewa. Haya, ikitokeza wakati maswahaba wanafanya shura kuhusu nazil min nawazil zimetokeza, wakikosa aya, tumeelewana, wakikosa nini? Hadithi, tumeelewana, wanatizama baina urfu ya Maka na urfu ya nini? Ya Madina, tumeelewana. Ikitokeza hili jambo, urfu ya Maka inalisapoti na urfu ya Madina inalisapoti kwa daraja tofauti, tumeelewana, inachukuliwa nini? Urfu ya Madina. Wamenipata? Ndio ukasikia amalu ahlul Madina, ndio hiyo urfu ya nini? Ya Madina. Enzi za matabi, enzi za matabi na Rasuli. Rasuli alipofariki, maswahaba wakatoka, wengine wakaenda Iraki, tumeelewana, wengine wakaenda China, wengine wakaenea duniani. Haya, kule kumbe tayari madrasa zipo, ikitokeza nazil min nawazil wanaita watu ili ionekane ijma ni ipi, tumeelewana, wanakuja. Kwa hiyo walipokuwa wakikosa aya, hadithi, wanatizama katika araf ya buldani lislamia. Na buldani lislamia ni wapi? Maka. Ni wapi? Madina. Wapi ni Iraq, yani Kufa na Basra. Kwa hiyo still urfu ya Madina ndio inafanya nini? Ndio inaongoza. Wanaacha miji mingine mitatu, wanatizama nini? Urfu ya Madina. Hiyo ndio inayoitwa nini? Ahlul Madina, amali ahlul Madina. Tutaisoma vizuri kule kwenye usul fiki ya pili tutaposoma maswadere tashriia. Tupo pamoja jamani? Haya, hapo tulipofika kwenye urfu kwa ahlul Madina tulikuwa tunazungumzia nini?
Dalili ya hiyo aqida ya qaida,
Kumbe mmesahau yani. Ni dalili ya kaida. Kaida yetu gani?
kullu ma yathbutu bihi al-ahkam yuthbitu bihi al-aqida.
Aha, tumeelewana. Kwa hiyo tukasema dalili ya hii kaida ya kwanza ni nini?
Amalu sahaba,
Amalu sahaba. Sababu gani? Hawakukataa nini?
hadithi ahad,
Hadithi ya ahad. Na ya pili ni nini?
amalu ahli al-Madina.
Amalu ahlul Madina. Tumeelewana? Ahlul Madina walikuwa wanachukua hadithi ya ahad.
Tumeelewana? Ahlu Iraq ndio walikuwa wanaikataa. Na sisi hata tukafika pale kwenye kaida tulikuwa tunazungumzia nini hasa? Sibawe. Biba Huraira. Biba Huraira. Tulikuwa tunazungumzia Ba Huraira hajambo, lakini Ba Huraira hajambo.
Eh?
Nimpigia simu jana, naona hajapatikana.
Unipigia simu?
Kabla nilikupigia wewe kwanza, haijaingia.
Eh. Eh.
Nikampigia Ba Huraira. Pia naye haikupatikana.
Ilikuwa kiasi saa ngapi?
Hapo nilipozungumza na wewe karibu dakika 10 zilizopita.
Eh.
Unakumbuka jana nimekupigia ukapokea? Ah, ulinipigia wewe.
Ah, ulinipiga ikazima. Kwa hiyo ilikuwa niko mbali, watoto wakaniambia ilipofika ndo ikaishazima sasa.
Ala. Ba Huraira hajambo.
Ajabu.
Asante. Aha, tueleze tulikuwa tunazungumzia nini? Mudira.
Naam.
Tulikuwa tunazungumzia nini?
Kuhusu kuvunja ile hoja ya hao waliokuwa hawataki hadithi za ahadi.
Aha. Jamani, mjue kwamba usulul fiqh ya mwanzo ni vitu viwili muhimu ambavyo uvijue.
Mm.
Alfarqu baina al-ilmu wal ma'rifa. Tumeelewana?
Mm.
Na hizi aksamu ya nini? Za elimu.
Mm.
Hizo ndio muhimu. Hivi vitu viwili ndio ambavyo tumevisoma. Vingine vyote vilikuwa vinashindikiza hizi. Ni shubha za hawa watu wa falsafa. Tumeelewana? Ndio zilizoletwa ndani ya dini, ndio zikawa treated. Na zinakuwa treated katika usul fiqh ya mwanzo. Ni pwendi hizi mbili, shubha zote ukielewa hizi pwendi mbili. Alfarqu baina almaarifa walilmu, na lengo kwa nini watu wanasoma alfarqu baina alilmu walmaarifa, na aksamul ilm ukazijua na malengo yake, kwa nini tunasoma. Mtu wa shubha yoyote ya kifalsafa, tumeelewana? Akija vipi utamuona unampa kitu anaserena, labda aamue kuforce sababu yeye ana jeshi, sababu yeye ana jela. Nani atatukumbusha lengo la sisi kusoma alfarqu baina almaarifa wal ilm? Biba Huraira.
Mtakasa Allah.
Aha, kumtakasa Allah. Tunaelewana jamani?
Mm.
Kwamba Allah la yatasifu biljahl.
Mm.
Ehe, lengo la kusoma hizi aksamu ni kuzitakasa sunna, ni kutakasa sunna. Maana sunna ukiitia doa, dini yote umeitia doa. Sababu sunna ni wahi. Kwa dalili gani? Bisibawai kwamba sunna ni wahi.
Kwa dalili
Sunna ni masadirul awwal.
Na maswali awali, tupe dalili sasa.
Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema nimepewa Qur'ani na mfano wake.
Pamoja. Ma engeza pamoja.
Pamoja
Nimepewa Qur'ani pamoja na mfano wake.
mfano wake.
Yaani vyote viwili hivi kwa pamoja. Tizama. Sio hivi. Tumeelewana? Vitu viwili kwa pamoja. Qur'ani hii na mfano wake huo hapa. Kwa pamoja akapewa. Utitu al-Qur'ana wa mithlahu ma'ahu.
Ma
Hiyo ndio dalili kubwa kuliko zote.
wama yantiqu anil hawa.
Wa man yantiqu anil hawa, hiyo kidogo haina uzito kama hii. Sababu hii inaonesha kwamba vyote kwa pamoja. Tumeelewana? Ama wama yantiqu anil hawa ni thubuti qati. Tumeelewana? Thubuti qati. Na nizwani dalala kuhusu kwamba nini? Nani sunna ni masdar awal.
Awal.
Zwani dalala kivipi? Sababu haijaonesha kwamba vyote kwa pamoja. Wama yantiqu anil hawa ndio anil hawa. Wama yantiqu anil hawa tunakubali. Lakini akakwambia lakini hii sunna ni ya pili. Ndiyo, wama yantiqu anil hawa. Sunna nayo ni wahai, lakini ni ya pili, ni ya pili. Tumeelewana? Anakuambia hivi. Ni dalala dhanni ama dalala sarehe kati. Utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, kwa pamoja. Unaona dalala hiyo ni dalala qati. Kwa hiyo jamani, tuliposoma hizi aksamu za ilmu tunaitakasa nini? Sunna. Sababu walizileta ili kufanya tashkiki ya sunna. Wameshakuonesha kwamba kuna ilmu na kuna dhanni na kuna nini? Shak na kuna nini? Jahal. Na wakaenda wakakuthibitishia kwamba mutawatiri yote ndio inafidia nini? Ilmu. Na ahadi zinafidia nini? Dhanni. Tumeelewana? Sasa ukisema ahadi zinafidia dhanni, ina maana unasema, maana yake ni hii jamani. Ukisema dhanni maana yake ni kwamba pana uwezekano isiwe kama ilivyozungumza hadithi. Pana uwezekano wa kinyume chake. Tumeelewana? Uwezekano wenyewe ni kweli upo kwamba pana uwezekano wa kinyume chake, sababu Rasuli yeye mwenyewe ilikuwa inatokeza fani yanamjia ya ubinadamu. Tumeelewana? Itakuwa hao wapokezi wa hadithi. Kumbukeni tulizungumza kwamba Rasuli ana ijtihad. Katika ijtihadi yake si ya ubinadamu alikuwa anatokeza, au vipi jamani? Na tukasema ijtihadi ya Rasuli itakuwa wahi. Tumeelewana? Ikiwa nini?
Nenda sambamba.
Ikienda sambamba na wahi. Kama sio sambamba na wahi inaitwa ijtihad, na sio nini? Tashrii kwetu. Tupo pamoja? Haya. Na tumeona kwamba kuna wakati ijtihadi yake haikwenda sambamba akawekwa sawa. Abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Na vitu vingine asali na vitu vingine antum adra biduniyakum. Tumeelewana jamani? Haya. Lakini ndiyo, pamoja na kwamba hii ni nini? Ni dhanni. Si nimezungumza haya ya Rasuli kuthibitisha kwamba hii itaendelea kuwa ni dhanni. Tumeelewana? Lakini pamoja na kwamba ni dhanni, ipi jambo gani ndio litaloitakasa? Sababu atakujia na hizi adila zote kwamba Rasuli ni Rasuli, anapewa wahai namna hii. Itakuwa Abi Huraira. Tutamtetea vipi mzee wa mtoni? Bi Huraira.
Labda
Mzee wa mtoni tutamtetea vipi? Anakueleza rasuli hali hii. Iwe nani Abu Huraira, iwe Umar, bainama nahnu julus, pengine Umar kasahau, pengine tutamtetea vipi? Mudira,
kwa hiyo dalili hapo ya hiyo kullu ma yathbutu bihi al-ahkam.
kabla ya hapo kwanza, adala tuswahaba, tumeelewana? Tutatetea kwa adala tuswahaba kwamba ni kweli hadithi ni dhwani, sababu ni mtu mmoja, lakini adala tuswahaba, swahaba hawezi akamzulia nani?
Rasuli.
Rasuli. Na kwa nini hii tukakubali kwamba ni dhwani? Sababu swahaba ni mwanadamu kama wanadamu wengine, anasahau, tumeelewana, anapatwa na matamanio, anapatwa na shubha, tumeelewana. Ila moja tu ndio Allah amewatakasa. Ipi? Mengine yote Allah hakuwatakasa ila moja. Ni ipi?
Kumzulia
Kumzulia Rasuli. Tumeelewana? Hawawezi kumzulia nani?
Rasuli.
Rasuli. Ama swala la kusahau, yawezekana kasahau, na ndio maana zikaweko daraja za nini, za ahadithi. Wanasema fulani alikuwa na sifa ya usahaulifu, madam kauli yake inagongana na kauli ya swahaba mwenziwe, tumeelewana, itakuwa imetokana na nini? Na ule udhaifu wake tunaojua siku zote. Kwa hiyo tunaiacha. Hapa pana kitu ni msahaulifu. Watu wanasema hivi, kuna kauli inasema kwamba tutaikuta huko tuendako. Hapa sasa hivi tutaiona leo, sababu leo tunasoma ijtihadi. Wanasema kwamba mujtahid ana ajira mbili akipata, unaelewa, na ana ajira moja akikosa. Uhakika wa mambo, kauli hii na jambo tutaijadili kule tuendako. Tupo pamoja. Kwa hiyo hizi aksamu za elimu tumezisoma ni kwa ajili ya kutaka kuitakasa sunna. Swahaba hawezi akamzulia nani?
Rasuli.
Rasuli, kitu hicho hakipo. Lakini mengine yote yanatokeza. Kumbukeni tulizungumza juzi kuhusu yaliyotokeza, tuliashiria yaliyotokeza fima baina swahaba. Tumeelewana? Kwa pamoja jamani? Yeah. Ni shubha. Lakini wama adraka la'alla Allahu qal li ashabul badri i'mal mashitu kad ghafartu lakum. Na ndio maana usije ukasahau katika mukadima wako himdi, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, ukaenda ukamaliza kule, ukaongeza, ukawaombea dua waliotutangulia, tumeelewana? Halafu ukasema waman tabaahum, tumeelewana? Usiishie hapo, biihsan, uongeze nini? Biihsan, man tabaahum biihsan, sababu kuna mengine hatuwezi tukawafuata katika waliokosea.
Biihsan.
Sijui mmenipata? Haya yaliyotokeza huyu kwenda kupigana na huyu, tumeelewana? Tunamwacha katika lile ambalo alikosea, tumeelewana? Tunamfuata tu katika zile ihsani alizopatia.
Ihsan.